Niseme ya kwamba ndani ya moyo wangu ninahisi kubarikiwa na pia ninaishi nguvu za Mungu katika maeneo haya. Amen. Jua wakati mwingine Mungu anajua vile anapanga mambo, ya kwamba ni vyema kukaa ukitumainia Mungu. Na asubuhi tumeambiwa ya kwamba tunaposherehekea katika msimu wa Pasaka tukaweze kujihoji ndani ya mioyo yetu. Na basi msimu huu kuna mambo ambayo unatufundisha sisi kama Wakristo. Amen. Ya kwamba kuna mambo makubwa ambayo tunajifunza tukiangalia ni nini ambacho ilifanyika katika msimu. Ningependa kuongelea siku ya leo ya kwamba umuhimu wa mateso ya Yesu, ya kwamba huyu Yesu alisulubishwa ndio, lakini ni muhimu gani, ni udhamana gani ambayo tunapata kutoka kwa mateso ya Yesu. Na najua ya kwamba siku ya leo, kwa sababu tunaenda kufunguliwa na Mungu, kwa hivyo kuna mateso ambayo inaenda kuisha siku ya leo. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba kila mateso ambayo umekuwa ukipitia, iwe ni magonjwa katika maisha yako, yanaenda kufika mwisho katika jina la Yesu. Ningependa tukaweze kufungua kitabu cha Isaya, Isaya 53, 53. Tamba Mary utanisomea hadi mstari wa 7.
Inasema, nani kati yetu aliyesadiki mambo tuliyoyasikia? Nani aliyetambua kuwa Mungu alihusika? Maana mbele yake Mwenyezi Mungu, mtumishi wake alikuwa kama mti mchanga, kama mzizi katika nchi kavu. Hakuwa na umbo wala sura ya kutupendeza, wala hakuwa na uzuri wowote wa kuvutia. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alikuwa mtu wa uchungu na huzuni. Alikuwa kama mtu kinyaa kwa watu. Alidharauliwa na tukamwona si kitu. Hata hivyo alivumilia majonzi yetu na kubeba huzuni yetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu, amepigwa na Mungu na kuteswa. Lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote tumepotea kama kondoo, kila mmoja wetu ameelekea njia yake, lakini Mwenyezi Mungu alimtwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Alidhulumiwa na kuteswa, lakini alivumilia kwa unyenyekevu, bila kutoa sauti hata kidogo. Alikuwa kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, kama kondoo akaavyo kimya anapokatwa manyoya, hakutoa sauti hata kidogo. Hilo ndilo neno la Mungu.
Amen. Je, tunaulizwa ni nani ambaye amesadiki katika habari hizi, ya kwamba maisha haya ambayo sisi tunayafurahia leo hivi, kuna mtu ambaye aligharamika kwa sababu ya hiyo maisha, ya kwamba kama si Mungu, kupitia Mungu akamtoa mwana wake akagharamika ni kwa ajili ya haya maisha. Wokovu ambao tuko nao siku ya leo ni kwa sababu Yesu pamoja na Mungu walihusika, ya kwamba hatuko katika wokovu bure tu, ya kwamba bali faida ambayo tunapata ni kwamba yeye aligharamika ili ya kwamba sisi leo hii tukapate kuokolewa, ya kwamba kama si Yesu ambaye alijitolea ni kwa ajili yetu, leo hii hatungejua tungekuwa wapi. Ndiposa wakati Mungu akaangalia akaona ya kwamba watu hawa sitawaacha wapotee, hata kama dhambi imetokea katika shamba la Edeni, lazima nitafute njia nyingine ambayo ya kufikia watu.
Ya kwamba lazima atafute njia nyingine ili ya kwamba akaweze kupata uhusiano tena pamoja na mwanadamu. Hivyo iligharimu Mungu kuhusika, ilimgharimu yeye kuhusika, ya kwamba hatuwezi kuchukulia wokovu bure, na kwa sababu ni kitu ambacho iligharimu Mungu, iligharimu Mungu mwenyewe kuhusika, basi hatuchukulii wokovu tu juu hivyo bure, bali uko na dhamana katika maisha yetu, ya kwamba kupitia wokovu, kupitia kugharamika kwa Yesu, basi tunapata msamaha wa dhambi, ya kwamba tukapata tena ushirika pamoja na Yesu. Amen. Hakuna kitu chochote ambacho kimetuleta pamoja kama si upendo, ya kwamba kama si Mungu ambaye aliingilia katikati, ndiposa akarushisha Yesu akamwambia, ndio ninafanya nini? Nimeamua kujihusisha katika maisha ya mwanadamu. Ya kwamba alijua ya kwamba atakapotuacha basi itafika mahali katika maisha tungeangamia, ya kwamba kama si yeye alijihusisha na maisha yako ungeangamia. Leo hii labda ukijaribu kufikiria labda mahali ulikuwa, hakuna mwenye angejua mahali angepatikana, lakini iligharimu Mungu, iligharimu Mungu katika maisha yako, ya kwamba wewe kuokolewa iligharimu Mungu, ya kwamba haikukuwa tu hivyo rahisi, bali kuna damu ambayo ilimwagika, kuna mtu ambaye alipitia mateso, kuna mtu ambaye alipitia shida kubwa. Na kwa hivyo mateso hayo na hiyo shida, kuna kitu ambacho inadhihirisha katika maisha yetu. Amen. Ya kwamba alichukua yote. Sasa ni nani ambaye anaweza kujitolea kama si Yesu? Maana mara mingi ikifika katika msimu, wanadamu hufanya mambo vituko ya kwamba kuna mtu hadi anajiomba kujisacrifice, kusema mimi ninataka pia na mimi nisulubishwe. Amen. Unapata kwamba kuna ile dini yetu nyingine ya kwamba aligharamia mingi kuliko yale ambayo sisi tunagharamia siku hizi. Maana labda kuna kugharamia kwingine kunahitaji labda ukatoe dhabihu ili ya kwamba ukaweze kupokea kitu hicho, lakini mengi aligharamikia akaumia, ni kwa sababu ya sisi, ya kwamba akasema nitafanya mambo haya lakini wanangu wakaweze kupata uhuru. Nitafanya mambo haya mimi Yesu ili ya kwamba wana wangu wakaweze kupata uhuru. So mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ni kwamba tukaweze kuwa huru. Ya kwamba mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ni kwamba tukatembee katika maisha ambayo si ya kilio, maisha ambayo ni ya furaha, maisha ambayo ni ya kuheshimika, maisha ambayo ni ya ulinzi, yamejawa furaha, yamejawa furaha ndani ya mioyo yetu. Hiyo ndio makusudi ya Mungu, ya kwamba mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, ya kwamba uhusiano ambao alikuwa anatafuta ni kwamba alikuwa anatafuta uhusiano wa kuunganika pamoja na yeye, ya kwamba tukiwa pamoja na Yesu, ya kwamba tusiishi tena maisha ya kulialia, ya kwamba tusiishi tena maisha ambayo ni ya shida, ya kwamba tusikae maisha ambayo unang'ang'ana katika maisha ndio upate kitu ambacho unatarajia. Basi Biblia inasema katika mstari wa 53 verse 3, nasema, nitasoma kwa Kizungu. He is despised and rejected by men, a man of sorrow and acquainted with grief, and we hide as it were our faces from him. He was despised and we did not esteem him.
Amen. Ya kwamba watu walimchukia, ya kwamba kila mtu aliyekuwa anamwangalia anaona kweli huyu ni Yesu, na vile alikuwa anafanya mambo ya ajabu, kweli huyu ni Yesu, huyu ni Yesu aliyekuwa akifanya hayo mambo. Baada ya hayo, anaamua kubeba msalaba wetu, anaamua kubeba uchungu wetu, ya kwamba alijua bila yeye hatutaweza, ya kwamba akaamua kubeba dhambi zetu ili ya kwamba tukaweze kuwa huru. Na anasema kwamba yeye watu walimchukia, ya kwamba alichukiwa kwa sababu yetu, mimi na wewe. Sasa mateso hayo yote yanaonyesha nini? Ya kwamba kama Yesu alichukiwa kwa sababu yetu, basi anasema lawama hiyo nilibeba, ya kwamba mwanangu asije akapata kuchukiwa katika maisha, ya kwamba mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ya kwamba si ya kwamba uweze kuchukiwa, bali uweze kupendwa. Ya kwamba alibeba kuchukiwa kote pale msalabani, akasema ndio wanadamu wamenichukia, lakini najua mimi Mungu nimesaidia wanangu, ya kwamba wao hatakuwa wa kuchukiwa, maana hiyo lawama yote mimi Mungu nimeibeba. Basi inafaa kufika katika maisha ujiulize swali, na mbona ni nini ambacho inafanyika katika maisha yangu? Ndio najua lazima tukuwe na maadui, lazima watu watakuchukia, lakini kuna chuki ingine ambayo si ya mapenzi ya Mungu, ya kwamba kuna chuki ingine ambayo ama kukataliwa kwingine ambacho si mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wasikuchukie, kwa sababu alibeba hiyo lawama yote na akaichukua akasema, nimebeba lawama hiyo, ya kwamba akasema ndio mzigo wa dhambi ni mzito, lakini mimi Mungu nitaubeba. Na ndio maana siku hizi kwa sababu ya kubeba dhambi zetu, ndio maana tukapata ukombozi, ya kwamba kupitia msamaha, kupitia Yesu kujitolea pale msalabani, akasema ya kwamba wamepata msamaha wa dhambi. Na mtu yeyote asije akakwambie ya kwamba huwezi pata msamaha wa dhambi, ya kwamba hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi akaisamehe. Hakuna dhambi ambayo unaweza tenda mbele za Mungu na Mungu akusamehe. Wakati ambao unapeana maisha yako kwake, yeye anakusamehe. Na ndio maana kila siku na kila saa ama kila wakati tunaishi tukiomba msamaha, kwa sababu hakuna yule ambaye ametakasika mbele za Mungu. Hakuna yule ambaye ni mkamilifu. Hakuna yule ambaye anaweza sema kwamba mimi naweza kaa bila kuwaza ama kuona ama kutembea. Amen. Maana ni nini ambacho unatarajia kwa Yesu? Je, hii mateso iko na faida nyingine katika maisha yako? Ama na sisi tunachukulia kama watu wa dunia, watu wasiokuwa na ufahamu. Kwa sababu ya hiyo, tunaona ya kwamba baada ya Yesu kufanya mambo hayo yote, tunaona kwamba ni kitu tu rahisi, si rahisi. Na wacha nikwambie, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufanya kile kitu ambacho Yesu alifanya. Amen. Kwa hivyo kuna gharama kubwa ililipwa katika wokovu, lakini gharama hiyo ililipwa na Yesu ili tukaweze kupata hayo manufaa, manufaa ya kuheshimika, tukapata manufaa ya msamaha wa dhambi, Ya kwamba tukaweze kuheshimiwa, ya kwamba watu wanapokutazama wakaweze kuwa na ile heshima kuja kwako, ya kwamba watu wanapokuangalia wasikuone tu mtu wa kawaida, lakini wanapokuangalia wanaona indeed wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba alibeba shida zetu, ya kwamba kila huzuni katika maisha yetu, maisha ya mwanadamu, Yesu aliubeba, na ndio maana akasema ya kwamba yote yameisha, ya kwamba si mapenzi ya Mungu ya kwamba ukaishi maisha ambayo si ya furaha. Alibeba huzuni yetu ili sisi tukaweze kuwa na furaha, ya kwamba kama tungekuwa na huzuni ni kumaanisha hakukuwa na faida yoyote Mungu kumtoa mwanake wa pekee, hakungekuwa na tofauti. Lakini kwa sababu aliona ya kwamba nitabeba gharama hii yote, ya kwamba nitapitia haya mambo yote, lakini mwanangu akaweze kuwa salama katika maisha. Ningependa kuambia katika mchana wa leo ya kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba ukaishi maisha ya furaha. Mapenzi ya Mungu kwako ni kwamba ukaishi maisha yaliyo na amani, ya kwamba aligharamikia pale msalabani. Hakuna kitu ambacho hakukitaja pale msalabani, ya kwamba anasema nilichukua huzuni yote, ya kwamba ili wewe usije ukapitie maisha ya kuhuzunika. Sasa ni kumaanisha unapokuwa uishi maisha ya kuhuzunika, ni kwamba hujui ule udhamana, sababu ya Yesu kujitolea ni gani? Mbona Yesu akaamua kukufa ni kwa ajili yetu? Hii umefanikiwa, uko na kazi, leo hii uko na pesa, lakini baada ya siku moja pesa hizo haziko, ya kwamba unarudi tena kuwa masikini. Sasa ni nini ambacho kinafanyika katika maisha ya mwanadamu? Ya kwamba mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yako? Na mbona leo hii uko na amani katika ndoa yako, baada ya siku mbili mambo yamebadilika, ya kwamba inakuwa ni kitu cha kujirudia katika maisha, ya kwamba shetani anataka kuhakikisha ya kwamba hakuna siku ambayo umeishi maisha ya kuwa huru, maisha ambayo Mungu alisema kwamba nimemtoa huyu Yesu ni kwa ajili ya wanangu. Akasema kwamba lazima mimi Mungu nijihusishe katika maisha ya mwanadamu ili mwanadamu akaweze kuwa na huo uhuru, ili mwanadamu akaweze kufurahia maisha yake anayoishi katika dunia hii. Sasa mapenzi ya Mungu ni kwamba ukaishi maisha ya furaha, ya kwamba haifai ukae ni mtu ambaye wa kulia, unalia shida, shida ikiisha ingine inaingia, mpaka sasa ule udhamana hauko. Sasa Yesu, sasa wakati ambao unaanza kulia katika maisha, sasa anajiuliza, na mbona mambo haya yanampata? Na mbona mambo hayo yanampata, yanakupata, na ilhali mimi Yesu niligharamikia pale msalabani, ya kwamba ukaweze kuwa huru na ukaweze kuwa huru kabisa. Hiyo ndio maana, hiyo ndio faida ya kwamba kukufa kwa Yesu, alikufa na akateswa, ya kwamba mimi na wewe tukaweze kuwa huru. Amen. Mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ni kwamba ukaishi maisha ya uhuru.
Ya kwamba mapenzi ya Mungu katika hiyo ndoa yako ni kwamba ukaishi na amani. Mapenzi ya Mungu katika wokovu wako ni kwamba ukaishi ukifurahia wokovu, ya kwamba ukaishi ukifurahia ukisema, hakika niliokoka, lakini nimeona matunda ya wokovu, nimeona matokeo ya wokovu, ya kwamba nimeona kile kitu ambacho Mungu aligharamikia pale msalabani, nimekiona kitu hicho kikifanyika katika maisha yangu. Sasa mambo ambayo tunapitia, mambo hayo katika maisha yetu yanadhihirisha ya kwamba hatuoni umuhimu wa Yesu, ya kwamba mbona uishi kwa muda mrefu unakaa bila amani, ya kwamba ombea leo katika jina la Yesu, ya kwamba anapofufuka siku ya leo, oh, katika jina la Yesu, ya kwamba ukaanza mwanzo mpya katika maisha yako, ya kwamba chochote ambacho kimekuwa kikijirudia katika maisha yako leo lazima ikafike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Najua Biblia inasema ya kwamba tuliitiwa amani, tuliitiwa amani, na anasema kwamba yeye aligharamikia ya kwamba mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, mapenzi ya Mungu kwako wewe kama mama ni kwamba ukafurahie katika hiyo ndoa, ya kwamba katika hiyo ndoa kukaweze kuwa na upendo, ya kwamba katika hiyo ndoa kukaweze kuwa na ushirikiano mwema. Mapenzi ya Mungu ni kwamba ukaweze kufanikiwa, ya kwamba kwa sababu alibeba laana yetu, ya kwamba mapenzi yake Mungu ni kwamba tukaweze kuwa huru, tukawe huru kutokana na kila laana, kila laana zote za ukoo, ya kwamba kila laana ambazo wanadamu wanaweza wakatamka katika maisha yetu, tukaweze kuwa huru kutoka na kwa hizo laana. Sasa hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Uniondolee hii ghadhabu, maana alijua haikuwa ni rahisi, lakini akamaliza akisema ya kwamba bali Bwana, naomba mapenzi yako yakatimie. Bwana, ninaomba mapenzi yako yakatimie. Alikuwa na uwezo wa kukataa, alikuwa na uwezo wa kusema hapana, bali alinyamaza akasema, Bwana, naomba mapenzi yako yakatimie. Bwana, ninaomba mapenzi yako yakatimie. Ndio maana leo mimi na wewe tukapate wokovu katika maisha yetu. So aligharamika ya kwamba akasema mimi nitajitoa, ya kwamba Mungu anataka pia tunapoishi tukaweze kuishi maisha ya afya njema, ya kwamba ukakae na afya njema. So afya njema ni sehemu ya urithi wako, ya kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba ukaishi maisha ya afya njema, ya kwamba mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ya kwamba mwili wako ukaishi ukiwa ni mwili wa afya mbele za Mungu, ya kwamba ukaishi maisha ambayo ni amani na maisha ya afya katika maisha yako, ili ya kwamba usije ukadhoofike katika mwili wako, ya kwamba usije ukajeruhiwa na magonjwa ndani ya mwili wako, na ili hali Yesu alijeruhiwa kwa sababu ya hiyo. So, na ndio maana unaona katika maisha ya kwamba shetani lazima apigane, kwa sababu yeye yuko mbioni na anataka kuhakikisha ya kwamba kanisa halijajua ni nini mapenzi ya Mungu. Na mbona Mungu akaamua kumtuma Yesu ni kwa ajili yetu, ya kwamba mambo haya ambayo Yesu aliyanena Yana umuhimu gani katika maisha yetu? Sasa unapata kwamba tunateseka, tunaumia leo hii kwa sababu tumekosa kujua na kukosa kuwa na huo ufahamu ni nini ambacho tulitiwa, ya kwamba hatukuitiwa ama hatukuokoka, ya kwamba hatukuokoka ili tuishi tena katika shida, ya kwamba hatukuokolewa tena tukaishi maisha ambayo hayana amani, ya kwamba hatukuokolewa tukaweze kuishi maisha ya magonjwa, ya kwamba hatukuokolewa ya kwamba tukazidi kuishi maisha ya umaskini.